Hii yote imo. Yote imo hii. Bana, tumerudi. Tumerudi kutoka karantini. Niko na wachezaji wa timu bora hapa Azam FC. Huyu bwana anaitwa Tepsi Jonathan Golinyanda. Magolikipa mnakuwa na miili mikubwa sana, sijui kwa sababu gani. Hamna golikipa shoti, hamnaga. Bwana Pasco vipi? Inakuwaje? Kama kawaida. Naona ile mechi ya KMC yule Kabunda angekutoa roho.
Kawaida ndio mpira, unajua vijana tunachipukia, kwa hiyo changamoto zipo.
Eh?
Changamoto zipo, vijana tunachipukia.
Yani sifa ya kwanza bwana Pasco ya fullback. Kwanza kwa nini ukaamua kucheza fullback? Hivi football unakuwa unachagua namba unaocheza au automatic tu? Sababu hata mwenyewe nilikuwa golikipa, lakini mimi bwana mbovu wa midfield. Yaani uongo uongo ni na nini ndio mimi naupendaga. Lakini pale katikati pale bwana da nakutana na mafundi wengi, kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nakuwa nakubali. Kwa hiyo mpaka mwisho mimi, yani mpaka mwisho nikatupwa, nikaja kuangukia fullback automatic. Aishi mpaka anakuwa golikipa, amecheza center half kafeli. Kacheza fullback kafeli. Kacheza striker aishi kafeli. Golikipa sasa. Alafu naye ndo akapendi. Wewe vipi golikipa?
Mimi nafasi yangu ya goalkeeper ilitokea tu automatic. Kwamba mimi sikuwa goalkeeper kivile, ilitokea tu wakati nipo huko mtaani tu tunacheza cheza tu mpira wa chandimu tu.
Ulikuwa unacheza ndani?
Nilikuwa nacheza ndani striker.
Cheza tena.
Cheza ndani striker, sasa mimi nilikuwa kila saa nachezewa rafu. Kila saa nachezewa rafu, alafu ninakuwa mtu wa kukimbia kimbia sana, alafu mimi nilikuwa mvivu. Sasa nikawa namuona goalkeeper, mbona yule kakaa tu anasubiri mipira tu anadaka. Yule kakaa tu anasubiri mipira anadaka, nikasema kumbe nafasi
Na mimi ngoja nikakae nipumzike.
Na mimi nikae nipumzike, sio huku nakuwa nakimbia kimbia, mimi watu wananichezea alafu bora nicheze ile nafasi. Siku moja tumeenda kwenye mechi sehemu moja hivi huko kwetu napokaa. Kuna jamaa mmoja akaniambia, maana wakati tunacheza goalkeeper wetu aliumia. Alivyoumia jamaa, hiyo siku nilikosa namba kucheza ndani, nilikuwa bench. Akasema sasa timu yetu sasa hatuna kipa, kipa kaja mmoja tu. Ile nafasi anaweza akachukua nani? Nani anaweza kwenda kudaka hapa? Mimi kutokana si cha boli na kanicheze, nikawa mimi hapa mimi naweza, mimi bali mimi nikikaa pale sifungwi. Basi yule kocha wetu akamwambia basi nenda kacheze. Ila unaweza wakuta nilidaka, yani nilicheza kuliko hata yule golikipa wetu.
Haiwezekani.
Yani nilidaka.
Cheza tena.
Kumbe basi ya Mungu wewe yani kipaji chako kilikuwa kipo golini. Mwenyewe ulikuwa hujijui.
Mimi mwenyewe sijijui.
Na ulipokuwa golikipa vipi? Ile yale mawazo yako kwamba golikipa anakaa tu ni kweli au golikipa naye anahangaika?
Yale mawazo yalikuja baada ya kuanza kupata zile training za golikipa.
Uko bora bora kule.
Nikasema mbona huku sasa ndio kugumu, bora kule. Bora kule nilipokuwa. Nikaona mbona
Maana mnajirusha, golikipa mnajirusha sana.
unakuta naondoka nyumbani na vidonda humu, nimeumia humu, nimeumia mwanzo, unakuta hata kulala, yani jinsi ya kulala unashindwa
Unajua.
Kwa hiyo golikipa vidonda vya umu golikipa ni kawaida.
ukilala kawaida, lazima. Lazima, yani asikudanganye mtu.
Kwani hamnaga vitu vya kujiprotect humu mkipata vidonda? Hamnaga.
Mpaka uje kuwa na akili hiyo, jali kazini.
Bana, hapa niko na vijana wa Azam hapa, timu bora kabisa ambayo ina akademi bora kabisa. Huyu bwana Pasco huyu katoka under 17 moja kwa moja kapelekwa senior. Moja kwa moja senior. Nini siri ya kutoka under 17 mpaka senior? Moja kwa moja. Yaani darasa la kwanza mpaka darasa la 4. Bwana Tepsi, mbona kama vile unaangalia chini?
Hapana.
Na huyu mwanao haona kwamba kuongea ukweli, ana kipaji tofauti.
Kiukweli kwanza mimi na Pasco ni class moja.
Au kapendelewa?
Ni class moja. Safari yetu ya kuja Azam ilikuwa moja, lakini utofauti wote tulipatikana Morogoro, ilikuwa ni trial ya mwalimu yule mzungu alikuwaga anaitwa Tumleki.
Wote Morogoro nyinyi.
Kwa hiyo mimi na Pasco ni class moja. Kwa hiyo sisi hapa mzungu alivyotuona tumekuja huku tumeonyesha tulichokuwa nacho.
Na sisi moja kwa moja tukaingia kambini tukiwa na umri mdogo. Tulikuwa tuna train na under 15, siku under 17 wamepungua tunaongezwa hivyo hivyo. Lakini mimi nikapata bahati zaidi ya kuja moja kwa moja kukaa kempu.
Huyu akawa anarudi.
Kwa sababu mimi nilifanyiwa uhamisho kutoka kule Morogoro kuja kusoma huku.
Wewe unacheza nafasi gani kwenye uwanjani?
Mimi nafasi ninayocheza uwanjani ni winga midfield, nacheza inside 10, nacheza striker, yote nacheza.
Wewe winga midfield, wewe uongo uongo unauweza kweli wewe? Maana bana mimi nikisikia neno midfield bwana, mimi bana mimi binafsi midfield ndio namba pekee ambayo kwenye football. Kwanza mimi nahisi mtu anacheza midfield nahisi ana enjoy football kuliko mtu yeyote uwanjani kwa upeo wangu.
Ndio.
Yaani yule sure boy yule. Nahisi mimi ana enjoy sana kuliko mtu yeyote kwa upeo wangu niliokuwa nao. Na kwanza ndo namba ninayoipenda.
Ndio.
Je, wewe unacheza nini hapo yani winga midfield? Huo uongo uongo huo unao kweli?
Na
Maana sio maana usiseme tu, maana juzi nafikiri uliangalia game ya Man City kabla hatujaanza program ulisema hapa.
ndio. Ndio.
Yule mtoto yule Mwingereza yule alitoa pasi, mwili wake yani kila kitu kinaangalia huku, yani bodi yake kila kitu yani anaangalia huku, lakini pasi kaitoa hapa.
Phil Foden. Ndio. Ndio.
Sijui umenielewa?
Nimeelewa.
Na ukaniambia ile pasi international, wewe ile pasi Tanzania ama mtu anaweza kaitoa pasi kwa ile?
Kweli. Pasi ile inaweza ikatolewa. Wapo watu wanaoweza kufanya vile.
Subiri kwanza. Wewe unaangalia huku, bana tusaidie.
Ndio.
Pasi wewe nisaidie. Unaangalia huku. Alafu pasi unaitoa hapa. Hujapiga sijui maana ile akupiga meta hii meta nini ile?
Kupiga outer. Outer.
Hii out, hajapiga out. Katumia mguu wa kushoto, kapiga pasi huku.
Ndio.
Yaani tena kapiga pasi, yaani kapiga hapa kwenye kibao hapa mguu wa kushoto.
Ndani ya mguu yani.
Sasa mimi maana mechi ilivyoisha ile Man City nilijaribu.
Ndio.
Nilikuwa na ndugu zangu kina Hafiz kina nani na nani, tunaangalia mechi, nikasimama nikajaribu. Nikasikia goti nilifanya ta.
Nimecheza.
Sasa yaani ni kitu ambacho yaani unajua mpira ni sayansi.
Ndio.
Haiwezekaniki mimi nikae huku pasi niitoe hapa.
Afu pige huku.
Hebu nieleze wewe ambaye midfield, unatoaje pasi huku wakati unaangalia huku? Ili goti lako yani lina spring, yani goti lina spring, maana lazima goti lile lina uwezo kama vile la kuenda na kurudi.
Ndio.
Yaani yule bwana aliwezaje kutoa ile pasi vile?
Kwanza kabisa ujue kitu unafanya kutokana na mazoea. Unapozoea kufunga basi utakuwa mfungaji. Utakuwa mfungaji mzuri, utafunga vyovyote.
Kwa hiyo ile ameshazoea vile.
Kwa hiyo vile hauwezi kusema amefanya kwenye mechi tu siku ile. Huwa anavifanya nyuma, anafanya kwenye training, anafanya kwenye mechi za friend game hizi. Kwa hiyo pale anakuwa anafanya kwa sababu kashazoea kufanya. Huwezi ukafanya kitu ambacho ukiwezi alafu upatie. Inakuwa sio bora.
Hapa kwetu pale, hapa kwetu jambo lile likatokea kweli.
Kwa jambo lile kwetu kutokea inawezekana, wapo watu wenye talanta hiyo kufanya vitu kama hivyo ambao wanacheza nafasi kama hizo. Kina Jibu, kina Shua wenyewe wanaweza, Mudasiri, wanaweza wote.
Wewe ule mpasi umeuona wewe ule.
Nimeona pasi.
Ha? Bwana huyu bwana alienda Ufaransa. Katika yule nani kambi bwana Cambiaso.
Ndio.
Cambiaso. Kituo kikubwa jamaa naye ana msaada mkubwa sana katika mpira wa Bongo.
Kweli kabisa.
Ila yani watu kwa sababu Cambiaso ni mtu ambaye anapenda sana kujiweka nyuma nyuma, anapenda kukaa sana front.
Ndio.
Lakini Cambiaso ana msaada mkubwa sana.
Kweli.
Alikupeleka yaani wewe ulienda Ufaransa, Ulaya.
Ndio.
Ulikaa muda gani Ufaransa?
Ufaransa nilikaa miezi miwili kasoro siku 10.
Vipi training zao, huduma zao na huku kwetu? Kwanza nataka nijue utofauti kwanza wa sisi na wao.
Kwanza nianze kusema utofauti upo. Academy ambayo kubwa niliyocheza ni Azam. Na sidhani kama kuna academy yote Afrika Mashariki kubwa kuizidia.
Wa! Kweli jamani?
Kweli.
Sababu hii
Kwani subiri kwanza. Bwana Morogoro hamna nani?
Academy ipo, lakini
Ah. Maana wa Morogoro, watu wa Morogoro wasikieni na watu wa Morogoro na Nongwa.
ndio. Ndio.
academy ipo.
Utofauti ni nini sasa mpaka huyu make kaongea neno kubwa? Ufaransa tutaendelea na Ufaransa kwanza, nipaka za akademi hii na ya Morogoro tofauti ni
Ndio.
Unajua kwanza Azam ina kila kitu yani.
haye.
Miundombinu yani, miundombinu.
Ukitofautisha na academy. Kwanza academy zetu za
Au sababu TV imekuwa kwa mtu anaangalia hamna.
hamna. Mimi sidhani kama kuna timu zetu za mtaani kuna academy ambayo
Nyinyi vyakula vinawachanganya nyinyi kwa sababu hamli
Hapana.
wachezaji wanalala
ugali nini mayai sijui asubuhi anavuruga.
Hapana. Hapana.
Hamna lolote.
Hapana.
Mna sasa kitu gani kilichowavuruga mpaka huyu aseme East Africa hakuna? Kuna nini cha? Yaani wewe kitu gani ambacho Akademi ya Morogoro ambacho kipo hapa hamna?
vingi.
Kama
Kwanza kule hamna sehemu ambayo wachezaji mnaweza mkakaa pamoja kama hivi. Yaani sehemu ya kulala. Kule mnakuja mnafanya mazoezi jioni au labda kama mmepangiwa asubuhi, mkimaliza kila mmoja anaenda kwao. Alafu masuala mengine sijui labda hivi gym sijui nini, unatoa hela yako mfukoni unaenda mazoezi hapo.
Oho. Bwawa la kuogelea.
Hamna. Labda ukaogelee mtoni.
Labda uende wapi?
Mtoni.
Uende bwawa lenu mnalitaja lile?
Nini?
Mindu. Pale siruhusiwi kuogelea pale.
Hapana, hauruhusiwi kuogelea.
Hairuhusiwi pale.
Pale ni swala zima la uvuvi.
Kwa hiyo Azam wamekamilika kwa kweli, sio siri. Kwa hiyo inabidi sasa mcheze mpira, lakini kwa kweli sio siri, mnajituma.
Kweli Azam.
Naona mnahangaika kweli. Haya bwana. Ufaransa ushaelezea kidogo kidogo tofauti. Mipango imeendaje? Au ndo bana hii bana hii mpaka kambi ya somo mwenyewe. Yaani si ulienda?
Ni ndio mipango.
Kwanza mimi mbumbumbu na huyu anayesikiza na kujua. Kwa nini wewe?
Kwanza kabisa wachezaji tupo wengi ambao tuna talent tofauti tofauti, lakini inategemea sasa anayehitaji talent anahitaji talent gani. Kuna mwingine talent yake ni kufunga tu, hana mambo mengi, yani yeye akiona goli ni anafunga. Kuna mwingine talent yake mtaalamu, yani kwenye swala zima la kuchezea mipira, pasi, skills.
Siwapendagi ni watu wa ndio maradhi yangu hayo.
Ehe. Kwa mimi binafsi yangu nasema ile siku ilikuwa labda tuseme ni bahati yangu, alafu nilifanya kitu ambacho mimi hapa ninacho. Kwa sababu mimi nilifanya skills nyingi, nilikuwa nafunga, nafanya skills, nafanya acceleration, yani nafanya kila kitu. Kwa hiyo huenda hiyo ndio ikawa bahati yangu mimi kuchaguliwa.
Hilo acceleration si neno la Kiingereza hilo?
Ndio.
Wewe umesoma?
Sio sana, sijasoma elimu kubwa sana, lakini
Sasa maneno ya Kiingereza maana yake ni kwa Kiswahili.
acceleration yani ni movement zile za unapokuwa na mpira na acceleration.
Ndio maana nini neno hilo gumu hilo. Unacheka litaje hilo neno.
Mimi siwezi kulitaja. Mwambie ataje mwenyewe tips. Litaje tena tips wewe mwenyewe.
Bwana Pascal neno unataka kutaja?
Acceleration. Unajua ukikaa sana Amerika vitu hivi havikusumbui.
Kweli.
Ukika sana wapi?
Amerika.
Ehe.
Kwa hiyo
Na vipi yani what's going on, kinachoendelea ni nini? Yani
kinachoendelea, kwanza nashukuru Mungu ilikuwa safari ya mafanikio kwangu kwa sababu walinipokea vizuri sana. Nilichokifanya sicho kile walichokitegemea, yani nilionyesha utofauti mkubwa ambao wao wenyewe wakalizika na mimi. Lakini kuhusu mambo mengine yalikuwa ni swala la visa. Nilipewa visa ya muda mfupi kidogo, nilipewa visa mwezi mmoja na wiki kama 2 hivi.
Unaogopa kutoroka, mnatorokaga nyinyi.
Kwa hiyo nilivyomaliza visa yangu ikanibidi kurudi kuja kurenew visa, maana walikuwa wananifanyia process ya kurenew visa iwe ya mwaka mzima, kwa sababu nilishaanza process za kusoma kule tayari, kwa naenda shule, naishi kempu, kila kitu nilikuwa napata kwa wakati, yani kila kitu kilikuwa kimeenda sawa.
Na Ulaya kuzuri.
Ulaya kuzuri sio siri
We kuna kitu gani cha Kifaransa ambacho umekileni kidogo unakijua, yani kwenye lugha?
kwenye lugha.
Maana miezi miwili kuna vitu ulikuwa unavijua.
Ndio vitu vichache, sio vingi, kwa sababu hauwezi ukafundishwa Ukafundishwa kwa muda wa mwezi mmoja ukawa unaelewa vitu vingi. Nilikuwa tunaelezwa salamu, nilikuwa naelezwa jinsi ya kuwasiliana, mazungumzo madogo tu na wenzangu, lugha zile za mawasiliano, ili nisipate tabu ninapokuwa na wenzangu kuwasiliana.
Kwa mfano kuomba maji wa Kifaransa.
Halo, kuzungumza ni ngumu, maneno ni magumu.
Maana wale lugha zao sio nazungumzia hapa.
Yaani kama
Yaani zuzu nyingi ziko nyingi sana.
ni ngumu lugha yao, lakini mtu akiongea kuna baadhi ya vitu navisikia navielewa.
Ah, okay. Na ulienda ni akademi gani ulienda huko?
Lakini nilienda Nantes.
Ha?
Nantes.
Du, hujaona hujakutana na star yote?
Masta nimekutana nao.
Kama nani?
Nimekutana na ambaye nilibahatika kumuona ni Pait, Dimitri Payet.
Ai.
Payet alikuja pale maana yeye alipita pale.
Hata picha hujapiga naye
Na ana heshima yake kwenye timu ile.
Ndio.
Nilibahatika kumuona, alishawahi kuja pale kempo, alikuja kuangalia kuna mechi tulicheza friend mechi pale, alikuja kuiangalia.
Na wewe ule mechi ulicheza? Jamaa akakuona.
Nilicheza. Kaniona.
Hata picha hujapiga naye, maana nyinyi wabongo na nyinyi majeuri nyinyi. Unaweza kujiona wewe star kuliko yule jamaa vile vile.
Sikubahatika
Mimi nipige picha na yule.
kupiga naye picha.
Yaani yeye ndo aje kuniomba mie.
Sikubahatika.
Au hujabatika?
Sijabahatika kupiga naye picha.
Ah, kwa hiyo sasa hivi sasa yani tusubirie labda chochote kinaweza kikatokea, sio maana.
Chochote kinaweza kikatokea kuanzia sasa, kwa sababu mimi nipo chini ya Azam FC pamoja na uongozi wa Kambiaso. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua nini kinaendelea. Kwa hiyo wao wanajua nini kinakuja kwangu.
Wewe kwenye maisha yako changamoto ya mpira nyumbani kwenu, maana sisi wa Tanzania hatupendi watoto wetu wacheze mpira. Hatupendi. Mimi mwenyewe binafsi mwanangu na vurugana naye kila siku kuhusu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu si nafikiri kama vile mpira mafanikio yake hatuyaoni wazazi kama vile hawayaoni.
Ndio.
Sababu timu nafikiri ni Azam, Simba na Yanga at least, au labda timu taasisi za jeshi, sababu unapata uhakika wa ajira. Kwa hiyo hata mimi binafsi mimi mwanangu bora aende JKT Ruvu au Ruvu Shooting, sababu unajua
Akikosa mpira ataajiriwa.
aenda kupiga ndoa ya maisha. Lazima ipo story hapa mpaka nyinyi maana bado wadogo, mpaka mmeachiwa, mmekuja huku.
Ndio.
Wewe kwanza mbilinge mbilinge yake
Ndio. Kwanza halijakuwa jambo rahisi mpaka mimi nacheza mpira. Kwa wazazi wangu, babangu mimi hakuamini kwenye mpira kabisa. Yaani alikuwa
sio baba yako tu. Mpira hauna hela, mpira hauna hela. Mpaka uwe Samatta tu mchezo. Wewe milioni 59 katokea mtu mmoja mchezo.
basi baba hakuamini kwenye mpira wangu. Lakini mama aliamini kwa mimi sinapenda mpira, basi mwache acheze, lakini ajimaintain kwenye nini? Kwenye masomo.
Kwa hiyo kukaa kuna mbilinge bi mkubwa na wao kwa wao sasa.
Na faza.
Hii vita si ya kawaida hii.
Mwache acheze, hata mwache asome huku acheze. Kwa sababu yeye si anapenda mpira na sina fani yoyote kusema labda ni kubwa zaidi kusema kama ninavyocheza hivi mpira. Naweza nikasema kucheza mpira ndio talenti yangu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu kanijalia.
Kwa hiyo ulifanyaje mpaka nyumbani ukanyosha mikono? Yaani mzee akanyosha mikono. Sababu hapo dingi ndo mizinguo.
Ndio.
Lakini dingi alama tu kanyosha.
Ndio.
Nini ulifanya?
Tukio la kwanza kabisa kufanya ambalo wazazi wenyewe wote wawili wali appreciate, yani wamekubali, bwana basi mwanetu wewe cheza mpira. Ilikuwa ni 2016 kwenye mashindano ya Airtel Rising Star. Mkoa wa Morogoro tulikuwa mabingwa. Baada ya kuwa mabingwa tulichaguliwa timu ya taifa ile ya Gaboni.
Wewe ulienda Gaboni?
Hapana, sikuenda, nilikuwa mdogo. Walimu akaniambia wewe bado ni kijana mdogo, kwa hiyo lazima uendelee
Gabon. Safari ya Filipo hiyo Gaboni eh.
kulelewa kimpira ili hizi timu zipo, utapata nafasi utacheza. Lakini nilivyorudi, baba baada ya kusikia ile habari, kwanza alifurahi kwa sababu mimi ndo nilifunga goli la fainali. Niliwafunga Ilala.
Mwanangu una makorokoro ndio uliweka ulitia kamba.
Niliwafunga Ilala. Nilivyorudi
Ah, kweli dingi yako alikuwa hana mpango na mbona. Yaani yeye kasikia kwamba mwanae ndo kafunga, kasikia. Hata kwenye game wajaja.
ajaja.
Hapa finali eti.
Basi nilivyorudi kiukweli alikuwa na furaha na akaanza kuamini kwangu kwenye mpira, lakini alikuwa haamini kwenye mpira. Na matukio ndo nilivyofanya hilo tukio, nilivyoenda timu ya taifa nikakosa nafasi, kuonekana bado mdogo, akaanza kunipa moyo sasa. Bwana basi umeonyesha kile kitu, basi endelea kufanya, ongeza juhudi, utafanikiwa. Lakini mamangu ndo alikuwa kipaumbele zaidi kuniongoza yani kwenye swala la mpira.
Anaamini.
Yani alikuwa anaamini bwana mwanangu.
Kwa hiyo mpaka hii unaenda Ufaransa, unaenda vipi Dinga akasema sasa oh, sasa hivi anakuwa Samatta.
Yani
Sasa hivi Samatta.
pale ndo kafungua kila kitu, bwana mwanangu. Cheza, ukiacha matukio mengine ya timu za taifa hizi kuniona, yeye mwenyewe anafurahi, anaona kweli mwanangu nilikuwa namtegemea.
Ile timu iliyochezwa kocha alikuwa Oscar Taifa hapa juzi, basi ilikuwa qualify nini ile?
World Cup. AFCON ile ni kuqualify World Cup.
AFCON ile hapa tukafungwa tukatolewa hapa. Ha?
Ndio.
Ilikuwa ni qualify ya
Yaani ilikuwa ni mashindano ya AFCON kutafuta timu ambazo zitaenda kushiriki World Cup.
ilikuwa timu ngapi?
Timu 4 ambazo zilikuwa kwenye timu 8.
Timu 8 ambapo Tanzania tulikuwepo.
Ndio.
Sisi tumefeli wapi pale? Yaani sisi tulikuwa kwenye kundi tuna pointi moja.
Ndio.
Ha?
Kwenye kundi hatukupata point.
Sasa kwa nini mmetufelisha? Na wewe ulikuwepo kwenye ile mechi, si ulikuwepo ulicheza wewe?
Ndio, lakini
Wewe ama 30.
ni hivi.
Unakosa sababu hapo, hamna 30, mmezingua.
Ni kweli tumezingua kwa kuwa hatujafanya kweli.
Mmezingua. Nyumbani. Wewe wale Ghana wale mashindano yafanyike kwao. Sijui Ivory Coast utawaua.
Ni kweli sisi
Waganga wote wako nchi hii, waganga wote mida ya kupuliza vyumbani tunayo.
ni kweli sisi
Ilikuwa imezingua. Mimi yani pale ndo Watanzania tukafanya yeye. Maana tulikuwa tuna moyo ujue.
kweli. Kweli kabisa.
Hivi hatukupata hata pointi moja.
Hatukupata point.
Wewe ulicheza zile mashindano.
Nilikuwa napata nafasi ya kucheza.
Ulikuwa wewe kwa experience yako. Tumekwama wapi? Wale wametuzidi sisi wapi?
Kwanza kabisa niseme ile ndio timu ambayo kwanza ilikuwa ni timu ya vijana ambayo ilifanya mafanikio mengi. Ni timu ambayo ilileta sana vikombe.
Najua. Mlipotoka mmetoka mbali.
Ni timu ambayo imeleta sana vikombe. Na mpaka tunacheza mashindano hapa nyumbani, kila mtu aliamini hii ndio timu ambayo itakuja kuwa future. Ni timu kubwa sana kwa sababu tulifanya sana vizuri. Lakini kwanza niombe radhi, hatukufanya vizuri hata kidogo. Ni jambo ambalo halikuwapendeza Watanzania.
Lazima tushachelewa, lazima naomba leo bwana. Vikombe mmechukua nje ya nchi huko, vikombe uchukue mbele ya Tanzania.
Kwanza
Lakini radhi bwana huyu bwana anaomba radhi kwa yote yanayotokea kwenye ile qualify ya World Cup.
ndio.
Walizingua kweli kweli point 0.
Kweli.
Tulinuna Watanzania wote. Tulia. Bwana wewe changamoto yako mpaka unakuwa golikipa kwenye familia.
Nimepitia changamoto kubwa, japokuwa sio kubwa yani kivile sana. Mimi nilikuwa nalazimisha kucheza mpira endapo wazazi wangu hawataki nicheze mpira. Mimi tatizo langu la
Wewe wote wawili au mmoja? Maka huyu mmoja.
mimi ilifika kipindi ikawa wote, lakini ilikuja muda baba anavyokaza, mama anakuwa analegeza, mama anakuwa ananitetea. Kutokana mama alikuwa kuna kitu anakiamini kutoka kwangu mimi. Mimi wakati nipo shule ya msingi, mimi nilikuwa napenda sana kusoma. Ila nilipokuja kuchanganya masuala ya mpira yalipoingia kwenye damu, ikawa ni kitu mimi masomo kwangu mimi kiwa kama kinashuka. Yaani ufaulu wangu shuleni ukawa unashuka. Sasa mzee wangu akawa anajiuliza huyu kitu gani kinachomfanya mpaka anakuwa anashuka kielimu namna hii. Walimu wakaja wakamwambia kwamba huyu michezo mingi.
Mwanao chizi mpira, chizi sawa mpira.
Mimi nilikuwa nafikia kipindi shule, kwa nasoma shule ya Jitihada, inaitwa Jitihada Primary School. Nilikuwa na mtindo kwenye begi langu. Yaani mimi ndo kama kapteni wa shule wa mpira kwenye darasa letu.
Yaani wewe unaharibu wenzako, unaharibu watoto wengine sasa.
Yaani mimi na mpira. Yaani mimi nina boli kwenye begi. Boli kwa tunacheza mipira fulani ile ya Pele, mimi napewa hela yangu ya shule na changa changa, napata 2500 naenda kununua mpira, afu na utoa upepo na uweka kwenye begi. Saa 4 ile kitoka mapumziko tu mimi nishakimbia kwa fundi naenda kuujaza, tunakidimua.
Sasa ile ikanipelekea mpaka yani ufaulu wangu yani nikawa nashuka yani.
Performance ikashuka shuleni.
Ikawa nashuka sasa kile kitu kikawa kinanichukiza.
Kwa hiyo Dingi baada kufuatilia akagundua huyu, akaambiwa mpira.
Mpira ndio unafanya nini? Unamfanya huyo afanye nini ashuke. Na hata alikuwa ukifika hata nyumbani sijisomeni kitu wa begi nimeondoka. Sasa ile swala mama akawa ile swala analizuia la kwamba mimi nikifika pale hata sipumziki naenda kwenye mpira, nikawa nazuiliwa lile, lakini nikaona hili hapana, nikatafuta mbinu nyingine. Nikawa yani nikiondoka ndo nimeondoka narudi jioni, afu nasingizia niliingia masomo ya jioni.
Bana, tuition. Bana, fullback yangu kutoka under 17, njoo hapa bwana. Kutoka under 17 mpaka senior. Wewe changamoto yako ya mpira kwa familia ilikuwaje?
Changamoto kwangu mimi ilikuwa kubwa kutokana na kwanza mimi ilikuwa ni tofauti na wenzangu. Mimi hamna hata mtu mmoja ambaye alikuwa ananisapoti katika mpira.
Wote wawili wale, wote wawili?
Kwanza mimi sijakaa na wazazi wote wawili. Mimi nimelelewa na bibi na babu.
Ai, au ndo ubwete kabisa bibi na babu ndo. Bibi na babu.
Bibi na babu wa kwangu mimi walikuwa ni vijana, sio kwamba wale wazee kabisa.
Ah, okay, bado wanoko wanoko.
Japokuwa sio wanaopa lakini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikienda, kwa sababu ilikuwa pale nyumbani mpaka tunakwenda uwanjani ilikuwa tunapanda gari. Kwa hiyo saa nyingine unakuta nikienda uwanjani nikirudi nyumbani nachelewa kurudi. Kwa kuna siku nikachelewa, wakaniambia kalete fimbo. Wakataka kuniadhibu. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa ni muoga sana wa adhabu, ikapelekea mimi kukimbia. Nikakimbia nikatoka nyumbani siku tatu, nikaa nakaa kwa rafiki yangu moja kwa moja.
Umeondoka moja kwa moja yani. Yaani kaleta fimbo ndo ukaenda kuleta fimbo kabisa siku tatu.
Moja kwa moja. Na nilifanya hivyo kutokana nao walikuwa hawapendi sana mimi nishiriki katika mpira, na walipenda sana mimi nisome. Sasa nikakaa kule, wao walifanya jitihada sana kunitafuta. Wakanikosa, wakaenda mpaka shuleni wakanikosa, wakaenda mpaka kumtafuta mpaka huyo mwalimu ambaye kwenye academy nilikuwa siendi napo.
Kwa hiyo siku tatu zile hata shule tena uendi.
Wakaenda mpaka kwenye academy ile ambayo nilikuwa nachezea Moro Kids, wakaongea na mwalimu Juma Micho, wakanikosa pia, maana kule napo nilikuwa siendi.
Kwa hiyo hata wewe safari yako haikuwa rahisi. Mimi ndo kabisa, mimi ndo nilizuiliwa kabisa. Bora nyinyi kidogo mlifanikiwa, maana mimi ndo nilizuiliwa kabisa. Bana, jama la basi Dodi hapa midfield nimerudi. Yaani mwendo kwenda mbele. Kiungo laini, kiungo bamia. Hakuna kitu tunachokipenda kama uongo uongo. Mpira raha yake watu walipa kiingilio, lazima yule mtu anatakiwa asonye. Sio mtu anataka kwenye mpira dakika 90 hata kusonya. Hajaita hata paka, hajafungua hata soda bwana. Mtu anaangalia mpira vile anaangalia picha mbaya bwana. Kama anaangalia sinema bwana.
Anaogopa.
Hapo tayari tena hapo balaa. Bwana poa.